Polepole, hili ni kofi la kujipiga, hutakiwi kulia. Umejiwamba kofi, tulia, kwa sababu huwezi kuwa unasema peke yako, hamna mtu anakujibu. Hii nchi mwenye akili sio peke yako. Hii nchi hatuwezi kuishi kama tumekatwa vichwa. Nyie mkitoka mseme, sisi tukija mnasema ametumwa huyo, ametumwa. Polepole katumwa na nani? Gwajima katumwa na nani? Kwa hiyo sisi tumetumwa, ila nyie ni malaika wa shari au wa nuru, mmepata maono. Nchi hii kila mtu ana haki sawa na mwingine. Kwa hiyo kwa kadiri mtakavyokuwa mnakuja, sisi tunaoona tofauti na ninyi, msitulaumu. Tutakuja na sisi kutoa mitazamo yetu. Kama huwa leo tunasema Polepole na genge lako, hakuna kitu mtapata kwenye nchi, hakuna uchaguzi mtazuia kwenye nchi, hakuna nafasi, hamna huo uwezo wa kuja kutuongoza sisi. Hatuwezi kukubali akili ndogo zije ziongoze akili kubwa kwenye taifa letu. Na niwaombe wa Tanzania wampuuze huyu Polepole, wampuuze kwa sababu hana nia ya kupigania Watanzania, hana hiyo nia. Nia yake, vita yake ni yeye na vyeo.
Mithali 15:7 Biblia inasema kwamba mdomo wa mwenye haki hueneza maarifa, bali moyo wa mpumbavu haufanyi hivyo. Moyo wa mpumbavu hueneza upumbavu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, nimeona nipita mtandaoni, nimekutana na clip hii hapa ambayo kijana huyu anajitahidi sana kusifia sifia kusifia sifia, nimemwongelea sana, lakini nataka nikwambie mtu wa Mungu, kwa sasa kwani tuliokuwa nayo taifa sasa hivi zinahitaji watu wenye uzalendo wa kweli. Anahitaji watu ambao watakaosema kweli ya Mungu, kwa sababu Biblia inasema kwamba kweli umweka mtu huru. Unaposema kweli, kweli inatuweka huru. Kwa sasa hatuwezi, kwa sasa tunapoelekea tutaangamia, mtu wa Mungu, tutaangamia. Tunahitaji watu kama wakina Gwajima, wale wakina Polepole ambao waweza kutuvusha kutoka kwenye hatua tuliyokuwepo kwenda hatua nyingine. Lakini sio kila mtu atakayeonekana kwamba haungi mkono serikali kwamba anapendi au hapendi Chama cha Mapinduzi, sio kweli. Watu wanachokitaka, tunataka kwamba tunahitaji watu ambao wataeneza haki, watu wa haki ambao wataisema haki ambayo itatuweka kweli, itakayotutoa kwenye hatua moja kutupeleka hatua nyingine. Hapa nitakusomea Mithali 29 inasema kwamba wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali waovu mwovu atawalapo watu huugua. Nataka ujitathmini kwamba je, katika nafasi yote uliokuwa nayo wewe unanisikiliza, nafasi yote uliokuwa nayo kwenye ngazi yote uliokuwa nayo kwenye sehemu yako, iwe ni kazini, iwe ni ofisini kwako, watu wanakuchukuliaje? Watu wanafurahia uwepo wako sehemu uliokuwepo? Watu wanafurahi au wameugua? Kwa sababu Biblia inasema wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali muovu atawalapo watu hugua. Kwa hiyo lazima ujitafakari kwenye nafasi yote uliokuwepo, watu wanafurahi uwepo wako, watu wanakushangilia uwepo wako, au watu wanalia? Kuugua maana yake ni kulia, watu wanapiga kelele, watu wanapaza sauti. Lazima kwanza ujitafakari. Sasa hivi hatuhitaji kupongeza pongezana kwenye mambo sio kupongeza. Tunahitaji watu wa kusema kweli ili tuweze kutoka hapa tulipo kuelekea hatua nyingine. Sio kila mtu atakayeonekana na anasema kweli au hayuko upande wako ni mpinzani au hapendi chama kilichopo. Sio kweli. Kuna watu ambao wana makusudi na dhamira njema ya kuweza kututoa hapa tulipo. Kwa kweli tulipo hapa sehemu hii ni mbaya sana. Tunahitaji watu wenye maarifa, wenye hekima, watakaoongoza neno la hekima itakayotutoa hapa kutupeleka sehemu nyingine. Nitakusomea Mithali 14:34 inasema kwamba haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, haki huinua taifa. Haki inapokuwa ndani ya taifa, haki inapokuwa sehemu yoyote, inainua taifa. Yaani ile sehemu ambayo haki inakuwa imetawala, ile hali huinuka, sehemu huinuka, taifa huinuka. Bali dhambi ambayo ni utekaji, dhambi ambayo ni mauaji, ni aibu ya wote. Kwa sababu dhambi yoyote itakuacha huna raha. Unapokuwa unafanya dhambi yoyote itakupeleka sehemu mbaya. Dhambi, mwisho wa dhambi ni aibu. Mshahara wa dhambi ni mauti, nimeshawaambia. Mwisho wa dhambi ni aibu. Dhambi yote unayoifanya ni mwisho wake ni aibu, utaibika, utaibika. Utekaji ni aibu, kuua watu ni aibu, kunyanyasa watu ni aibu, kudhulumu watu ni aibu. Ndio watu wanaosema kwamba haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Kwa hiyo nimekutana na kijana na nataka nikwambie kwa sasa tulipofikia hapa, tunahitaji watu wenye hekima, watu wa haki, haki itawale, ndipo tutaweza kutoka sehemu hapa kwenda sehemu nyingine. Hatuhitaji kupongezana pongezana, tunahitaji kusema kweli ya Mungu. Maandiko kama anavyoambia kwamba uwe tayari kuihubiri Injili wakati ukufaao na usiokufaa. Na mimi nipo tayari kuhubiri Injili wakati wowote ili tuweze kutoka Sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Biblia inasema kwamba heri afaaye katika Bwana tangu sasa apate kupumzika kwa milele baada ya taabu zake za muda mwingi. Mungu akusaidie sana. Ni mimi mtumishi wa Mungu, wakili wa Yesu Kristo. Mungu akusaidie sana. Amina.